Una majawabu ya kila mmoja ambaye ameachilia nafsi yake kwako jioni ya leo hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba toba. Jehova, ninaomba toba. Mwaminifu, ninaomba toba. Niko ambaye niko, ninaomba toba. Turehemu Bwana, wakati mwingine tumefanya dhambi, mahali umepata nafasi ya kupenyeza vita ndani yetu, kwa sababu tu Mungu tulikuacha wewe. Rehemu kila mmoja, samehe kila mmoja ambaye Bwana aliye amepata mpenyo kwa sababu ya kupungua kwake. Sisi ni wanadamu, tunashuka kwako, ninashuka kwako kwa ajili ya mama yule, ninashuka kwako kwa ajili ya baba yule, ninashuka kwako. Yesu, ninaomba toba kila mahali tulipochanganya mambo, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, samehe kila mmoja katika jina la Yesu. Wasamehe Bwana, wasamehe watazamaji wetu ambao wako tayari mbele zako jioni ya leo kuja kukulilia, wasamehe kila mmoja. Hebu endelea kuomba toba mahali ulipo, mwambie Bwana Yesu, ninaomba toba. Mwambie Bwana Yesu nisamehe, mwambie Bwana Yesu nimekosa, mwambie Bwana Yesu nirehemu. Ni njia moja tu ya kukaribia msalaba. Tunaokaribia kwa toba, tunaokaribia kwa toba, tunaokaribia kwa toba. Mwambie Yesu, sistahili kwa lolote, ila wewe peke yako ndiwe unayestahili. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nenda mbele za Mungu kwa toba. Hata wewe mahali ulipo unayenisikiliza, mlango wa kwanza na njia pekee ya kukutana na Mungu ni kuomba toba juu ya mapungufu yetu, juu ya dhambi zetu. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati. Usinyamaze kuomba toba. Tunatamani tunapokwenda kuingia kwenye maombi tuliyokuja, kila mmoja awe ametengeneza na Mungu. Usione haya kumwambia ukweli, Baba nimekosa kwa hili, Baba nimekosa kwa hili, Baba nimekosa kwa hili, Baba nimekosa kwa hili, Baba nimekosa kwa hili. Usijidai haki mahali ulipo. Bwana anahitaji moyo ulionyenyekea na kutubu. Ndiyo, endelea kuomba toba. Omba toba kabla tujaingia kwenye maombi. Omba toba kabla tujasogeza jambo letu. Omba toba, tafuta connection na Bwana. Tafuta Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, ila maovu yenu yanawafarakanisha, hata Bwana hataki kusikia. Hebu mwambie Yesu, yamkini kuna mahali tulikosea, ndio maana adui akapanda mbegu ya uharibifu, akapanda kansa kwako, akapanda shida hiyo kwako. Yamkini kuna mahali ulienda tofauti. Bwana ni mwingi wa huruma, yeye anasamehe, haangalii uovu wa mtu, haangalii namna umefanyeje, haangalii ukubwa wa dhambi, anachoangalia moyo unaotubu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaomba toba. Bwana Yesu, tunaomba toba. Bwana Yesu, tunaomba toba. Bwana Yesu, tunaomba toba. Tunaomba toba na rehema kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Samehe kila namna ya uovu, samehe kila namna ya mapungufu, samehe kila namna ya hila kwa damu ya Yesu Kristo. Samehe mawazo yetu mabaya, samehe mawazo yetu mabaya, samehe mawazo yetu mabaya, samehe kupungua kwetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikutakase mahali ulipo. Mwambie Yesu, nitakase kwa damu yako. Natamani kukutana na nguvu yako. Nakwambia Mungu yuko tayari kuwasamehe wanaotubu kwa kweli. Hebu mwambie Yesu, nirehemu katika hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Ita Yesu, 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 unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti, magoti napiga pale, nisamehewe. Ita Yesu, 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 unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni jioni njema iliyokubalika machoni pa Bwana. Tulimwomba Mungu asubuhi atupe kibali cha kuwepo madhabahuni pake tukiwa na ajenda moja ya kumwomba Mungu juu ya ndugu zetu ambao wanaumwa na kansa, lakini pia kuikataa roho ya kansa isiendelee kutembea na kuenea katika nchi yetu. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji ambaye umeungana nasi kwa njia ya YouTube, lakini pia nikukaribishe ndugu yangu ambaye umeandika shida yako na umelitaja jina lako. Tumeshaona kwenye message zako ulizotutumia. Tunao ndugu zetu wa Kenya wachache wameandika message zao na wameyataja majina ya ndugu zao, lakini tunao ndugu zetu wengine kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Arusha. Tumeona wengi mmeandika na mnaombea ndugu zenu. Hivyo ni kuombe jambo moja: amini Mungu anafanya. Amini Mungu anafanya. Amini Mungu anafanya. Amini Mungu anafanya. Mungu aliachilia ufunuo huu kwamba jioni ya leo tuwe na namna ya kumwita Mungu. Tambua kabisa Mungu ana jambo la kufanya na wewe. Kwa hiyo ukae kwenye eneo lako, uwe na utulivu na tutembee pamoja na wewe katika kila hatua ambayo tutakwenda kuomba. Hatutakuwa na muda mrefu sana, tutakuwa na muda mfupi. Naomba ukae katika hatua za maandalizi na za kufanya. Amini tu kwamba Bwana atafanya. Na nitamke neno hili kwako kwamba Biblia haimtakagi mtu mwenye hofu. Watu wengi wameshindwa kupona magonjwa kwa sababu ya roho ya hofu. Si kwamba kiwango cha ugonjwa ulicho nacho Bwana Yesu ameshindwa, no, ni kiwango chako cha kuamini. Wengi tumeambiwa tulipoenda hospitalini tukaambiwa ugonjwa huu ni shida, hauponyeki. Na bahati mbaya wengine tumeshuhudia ndugu zetu wengi wamekufa kwa magonjwa ya kila namna. Usiangalie aliyekufa, usiangalie ambaye alipotea. Inawezekana wewe Mungu amekuweka kwenye eneo. Kila mtu ana namna ambavyo Mungu amemwekea cha kwake. Mwamini Yesu ana nafasi ya kukuponya na kukurudisha katika hali yako ya kawaida. Cha msingi ondoa hofu. Cha msingi ondoa uoga. Biblia inasema hatukupokea roho ya hofu. Kwa sababu kazi ya roho ya hofu ni kuleta mauti. Kazi ya roho ya hofu ni kuruhusu nafasi ya adui Kupata nguvu kwenye maisha yako. Haleluya. Basi tutakapokuwa tunaendelea kuomba, mwamini Mungu, usifanye kama kuigiza. Tutasimama kwenye mistari ya Biblia. Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kitabu cha Kutoka sura ya 23. Kutoka 23. Nitaanzia ule mstari wa 25. Biblia inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Sema, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Ukipata nafasi unaweza ukasoma ukaendelea. Kuna namna ambavyo Mungu amezungumza hapo. Hebu tuangalie pia Injili ya Mathayo sura ile ya 8. Naanzia ule mstari wa 17. Tusoma tu ule mstari wa 17 peke yake. Mstari wa 17b unaosema, mwenyewe Yesu aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Nani huyo? Yesu. Haleluya. Unaangalia hiki kitabu cha Kutoka katika Agano la Kale, kwenye unapoanza kusoma tu yale maneno, ni maneno ya matumaini kwa watu ambao wamemtegemea Kristo. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana. Mkimtumikia Bwana atabariki chakula chako, atabariki na maji yako, atabariki na kila kitu. Lakini neno la faraja anasema ataondoa ugonjwa kati yako. Maanake ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu ana nafasi ya kukuondolea shida ambayo imeshindikana hata kwa madaktari wa kawaida. Mungu ana tabia ya kujitukuza mahali ambapo akili za mwanadamu zimefika mwisho. Haleluya. Jamani, haleluya. Nilipokuwa naongea na ninyi asubuhi, wakati nawaalika kuwa tutakuwa na ibada ya asubuhi, niliangalia maneno kidogo, nikarejea kwenye kitabu, nikarejea kwenye maisha ya Lazaro alipokuwa amefariki. Kati ya dada zake ambao walikuwa marafiki wa family pamoja na Yesu, wamemtuma Yesu na kumtaarifu kwamba rafiki yako Lazaro hawezi, anaumwa. Yesu akaendelea na huduma. Sema amen, amen. Jamani, sema amen, amen. Lakini Lazaro akafariki. Wakamsubiri, hakuja, akazikwa. Alipomaliza siku 4 kaburini, ndipo Yesu anakuja. Watu wanakwenda kuambia wale akina dada Mariamu na Martha kwamba rafiki yenu Yesu anakuja, yuko njiani. Angalia, watu wamekimbia, wanamtaarifu kwamba Bwana ungekuwepo ndugu yetu angeishi. Bwana ungekuwepo ndugu yetu angeishi. Bwana ungekuwepo ndugu yetu angeishi. Wamesahau kwamba hata hapo alipo tayari yupo. Wamesahau kwamba Yesu ni uzima. Yesu anawaambia aminini tu. Yaani hata kama mmemzika kaburini, aminini tu. Ule uzima nilio nao una uwezo wa kushuka kaburini ukarudisha kila kitu. Ndio maana ya maneno haya anasema yeye Yesu atakuondolea ugonjwa. Shida ambayo tunayo watu wengi na hatuwezi kuvuka. Roho ya woga imetukalia. Hatuaminiki kama Yesu anaweza kufanya kwa kitu kile. Wengi tunaamini Yesu anaweza kufanya kwa visaidizi vya jitihada zetu. Mimi nataka nikwambie, mahali ambapo visaidizi vimekwama, yeye ndipo anapojitukuza. Na atajitukuza hata kwako. Amini tu. Hebu amini neno hili kama Yesu alivyomwambia Mariamu na Martha, aminini tu. Nilishawaambia, aminini Wajumbe mmebeba madhabahu ya kuomba kwa ajili ya ndugu zenu. Aminini kama Martha. Kumbuka, wakati mwingine mgonjwa anaweza kukata tamaa, amesikia mengi kwa madaktari, lakini wewe ndugu una nafasi. Angalia, Lazaro alikuwa ameshalala, hawezi tena kuongea na Yesu, hawezi tena kuomba, lakini ndugu zake walichukua nafasi ya kumwambia Bwana, ungekuwepo ndugu yetu hawezi kufa, asingekufa. Juzi juzi ilitokea ajali mahali fulani, watu wanapohangaika wanapiga simu wajue hali iliyoko kule. Sasa kuna dada mmoja ambaye watu walikuwa wana hamu ya kwamba atoe taarifa, kumbe mdogo wake alikuwa ndani ya ile ajali. Angalia, tunawauliza wale walio karibu naye, muulizeni huyo, anajibu anasema hivi, wanasema yani yeye hawezi kutujibu, anachotujibu tu kila anayemwambia wewe hivi eti kuna hali gani, kunasikia watu wamekufa sijui na nini, yeye alikuwa anajibu maneno mawili tu, mdogo wangu hawezi kufa, mdogo wangu hawezi kufa, mdogo wangu hawezi kufa, mdogo. Yani anaangalia maiti zilizoko pale, anasema wa kwangu hapana, mdogo wangu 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 hapana. Ndugu yake alikuwa hana uwezo sasa wa kuomba. Unajua mtu akishapata ajali kila kitu kinapotea, ufahamu unapotea, kila kitu kinapotea. Lakini huyu ndugu aliyekuwa huko nje, wanamuuliza watu wamekufa wengi, sijui mdogo wako anasema hapana, wamekufa ndio, ila mdogo wangu hawezi kufa. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ni kweli Mungu akamnusuru mdogo wake. Lakini angalia taarifa zilizokuwa zinakuja, wanamwambia dada, jikaze, inaonekana mdogo wako ndo, yani ndo wale ambao, ndo wale yani, sema ndo wale ambao kwa heri. Yeye akasema ndo, hata kama mnaona mauti, mdogo wangu hatakufa. Sasa jiulize, huyu mtakuwa mdogo wangu hawezi kufa, mdogo wangu hawezi kufa. Unakiona alichokuwa anatamka, mdogo wangu hawezi kufa, mdogo wangu hawezi kufa, mdogo wangu hawezi kufa. Nadhani mlipokuwa kwenye mkutano uliopita juzi juzi, mlisikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Anasema wao wakawa wanahangaika, wanasema na yeye aende ndani, yeye ndiye amechanganyikiwa. Anaposema hapatakuwa na mauti ndani ya malango ya nyumba ya babangu, hapatakuwa na mauti ndani ya malango ya nyumba ya babangu, hapatakuwa na mauti ndani ya Mungu. Angalia alichokuwa anakitazama, watu, mtu amezimia, mtu amekufa, hana cha kuweza kupumua. Watu wengine wanaona mauti, lakini yeye akilitazama jina la Bwana Yesu, anaona likisimama pale, mdogo wake hafi. Sema amen katika jina la Yesu. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa mwenzangu, ambaye umeleta jina la ndugu yako kwamba nina ndugu yangu anaumwa, natamani kuona Bwana anamfungua. Amini tu, Bwana atafanya. Haleluya. Simama kwenye maneno haya ambayo Biblia inasema, nanyi mtamtumikia Bwana naye nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Yesu, angalia maneno haya kwenye Mathayo yamezungumza vizuri. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu, yaani katika kushindwa kwetu Yesu yeye anatwaa. Haleluya jamani, haleluya, haleluya. Anasema mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu akabeba na magonjwa yetu. Kama kuna jambo linakutesa leo, lilete kwenye madhabahu ya Bwana, lipeleke kwenye mahakama ya Bwana, kwamba Bwana, neno lako linasema ulitwaa udhaifu. Kwa nini udhaifu unanisumbua? Na ulichukua magonjwa yamerudije ndani yako? Jifunze kukataa ugonjwa, sio wa kwako. Kazi ya Yesu ni kutwaa ugonjwa, kazi ya Yesu ni kuondoa udhaifu, kazi ya Yesu ni kubeba shida yako, kazi ya Yesu ni kubadilisha mauti na kuwa uzima. Mwamini Yesu ana nguvu. Usimuone Yesu kama madaktari wa kawaida, usimuone Yesu kama maprofesa. Yeye tukifunga milango anaingia. Haleluya, haleluya. Unaweza ukafunga mageti yote na ukaweka mageti 10, wataalamu wote wakashindwa kuingia, lakini yeye ana uwezo wa kupenya. Wewe angalia, mitume siku moja wamefungwa gerezani, wamewekwa ndani. Biblia inasema usiku malaika akawafuata, akawagusa. Alipowagusa wakaamka.
Akafungua vifungo, akasema twendeni nifuateni, akawapeleka hekaluni. Haleluya!
Amen.
Lakini Biblia inasema bado walinzi walikuwa wamesimama wanalinda. Sema walikuwa wanalinda. Yaani ana uwezo wa kufungua mageti, macho ya kawaida haya yasione, akavusha watu wa kwake, alafu mageti yakarudi katika hali ile ya kwanza. Yesu akiamua kukutoa, wengine hawataamini.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu jifunze kuwekeza moyo wako kwa Yesu. Acha kuangalia watu. Watu ni kazi yao ni kukatisha tamaa. Na bahati mbaya wengine mnalaumu, hawajaja kuniangalia. Ni afadhali wengine ni Yesu anawarudisha, kwa sababu wakija kukutazama watakukatisha tamaa na watakujengea roho ya hofu. Ng'ang'ana ukutane na Bwana kwa wakati wa shida yako. Yeye ana nafasi ya kukuvusha. Hata wangekufungia ndani, hata wangekukatalia. Kuna watu wamefungiwa na maneno ya watu, hauwezi kupona, imeshindikana. Kuna ndugu wengine wameandaa hata maandalizi ya kuzika. Mwambie sitakufa bali nitaishi, tayasimulia matendo makuu ya Bwana, kwamba yeye ni Mwokozi, anafungua hata pasipofunguliwa. Jiweke sasa tayari kumwabudu Bwana. Tunakwenda mbele za Mungu. Ndugu yangu unayenisikiliza, tumeanza na toba na umesikiliza neno la Bwana. Naomba usimame mahali ulipo kama unaweza kusimama. Lakini wewe unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, na wewe unaweza ukafanya hiki kitendo kama unaweza kufanya. Lakini nakualika, ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa hata kama umefichwa gerezani na adui, Bwana atakutoa kwenye hilo gereza kama alivyowatoa kina Petro. Kumbuka, magonjwa ni gereza, tena ni gereza la hofu. Magonjwa ni gereza, tena gereza la hofu. Ng'ang'ana leo utoke. Wengine mna vimbe kwenye matumbo yenu kama nilivyoongea asubuhi. Wengine wamewatishia kuwakata mikono, wengine wametishiwa kukatwa maziwa, wengine mnaishi kwa mionzi. Lakini amini, iko mionzi ya Kristo. Mionzi hii ikiingia ndani yenyewe inaingia mara moja na kukomesha kila kitu. Ruhusu mionzi ya Bwana leo. Ruhusu mionzi ya Bwana leo iingie. Mwambie Yesu, hapana, imetosha hii mionzi. Sasa naruhusu mionzi ya kwako. Nikirudi hospitalini waseme hakuna shida, umeshapona, na itawezekana.
Amen.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni mwa Yesu. Kuna uweza, uweza, uweza wa ajabu damuni mwa Mwokozi. Kuna nguvu, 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 nguvu za ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni mwa Mwokozi. Nyosha mkono wako mahali ulipo, hata wewe unayenisikiliza na kunitazama kwa njia ya YouTube, nyosha mkono wako wa kulia juu na mkono wa kushoto weka kifuani. Tutatamka maneno ya toba mbele za Mungu tena kwa pamoja. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unirehemu.
ninaomba unirehemu. Ee Yesu mwana wa Daudi,
Ee Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu.
ninaomba unirehemu. Ee Yesu mwana wa Daudi,
Ee Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu.
ninaomba unirehemu. Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Nifutie kila hatia
Nifutie kila hatia
ambayo adui amepata mlango
ambayo adui amepata wa kunishitaki.
wa kunishitaki. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninaomba toba e Bwana.
Kwa jina la Yesu ninaomba toba.
Katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba toba kwako kwa damu ya Yesu Kristo.
Naomba toba
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba ondoa ugonjwa sasa, ondoa ugonjwa sasa ulioko kwa ndugu yangu, ulioko kwa mjomba wangu, ulioko kwa kakaangu, ulioko kwa mama yangu, ulioko kwa baba yangu, ulioko kwa mwanangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema kwa sauti. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Maroho yote yaliyotengeneza mfumo wa kansa kwenye maisha ya watu, wengine ni vikao vya wivu, wengine ni vikao vya wivu kazini, wanataka kuangusha, wametengeneza muundo wa kuwamaliza watumishi katika jina la Yesu. Kila namna ya hila iliyotumika na wale waliotengeneza huo mfumo kichawi, tunachukua huo ugonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunauchomeka, tunauchomoa walipoupachika kwa jina la Yesu. Toka, toka, nenda mlikotoka. Kuna mtu ni mfumo tu wa kazini kwake, maroho ya wivu yameinuka, wakaona njia mojawapo ya kummaliza ni kutengeneza sistimu ya kwamba na kansa mwilini. Bwana ameshaona na Bwana anaenda kufanya katika jina la Yesu. Sema ee Mungu Baba, tunatuma radi ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tunalipua, tunalipua, tunalipua huo uvimbe uliokaa kwenye titi, tunalipua, tunalipua, tunalipua kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Huo uvimbe uliokaa kwenye goti tunaulipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo uvimbe uliokaa kwenye tumbo tunaulipua kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeyuka, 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 toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema leo hii, sema leo hii, sema leo hii tunamchomoa huyu baba kwa jina la Yesu kwenye gereza walilomfungia la kansa linalokula hela zake. Toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza, toka kwenye hilo gereza. Kufuli la kansa tunalivunja, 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 tunalipasua, tunaling'oa na mageti yao. Toka, toka humo ndani, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Hebu shika ardhi, shika ardhi kama unaweza kuchuchumaa, kwa ninyi mlioko hapa ndani. Lakini wewe unayenisikiliza ambao unaendelea umekaa kwenye TV, kamata tumbo hivyo hivyo. Kama ni kiuno, kama ndugu yako wamemwambia kansa iko kwenye ziwa, kamata ziwa. Hata kama ni mwanaume, we kamata tu ziwa. Kama wamekwambia uvimbe uko tumboni, wote mnaomwombea mgonjwa ambaye ana shida ya uvimbe tumboni, wamemwambia ni kansa, kamata hilo tumbo. Hakikisha kabisa ndugu yako anachomoka hapo. Tunaiagiza ardhi ya Tanzania isikie. Kila watu waliotupiwa magonjwa ya kansa leo wachomoke. Wawe hospitalini, wawe Muhimbili, wawe wanatumia mionzi, tunaachilia radi ya Roho Mtakatifu yenye moto ilipue, ingie, ipige hizo madhabahu za kansa.
Sema kwa damu ya Yesu tunalipua, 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 tunaachilia mionzi ya nuru ya Bwana, ya nuru ya Bwana kwenye kansa ya kizazi. Tunaachilia, tunaachilia mionzi ya nuru ya Bwana, ya nuru ya Bwana, ya nuru ya Bwana, ya nuru ya Bwana, ya nuru ya Bwana. Wote waliokuwa wanaishi kwa mionzi, tunachomeka mionzi ya Bwana, tunang'oa ugonjwa, tunang'oa hiyo kansa kwenye tumbo la uzazi kwa moto wa damu Yesu, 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 kwa moto wa damu Yesu. Ewe kansa uliyekaa kwenye kizazi cha huyo mwanamke, tunakuamuru toka. Nataka kusikia watu wanaotamka kwa amani, kwa imani. Sema ewe kansa uliyekaa kwenye tumbo. Naomba akina mama mlioko mahali hapa, shikeni matumbo yenu ya uzazi kwa niaba ya mama zenu wenzenu wanaoumwa. Wakina dada na akina mama, kamata tumbo, piga magoti tu, piga magoti tu, kamata tumbo kwa imani. Amini mwenzio yule anayeumwa leo unamchomoa. Sema Bwana Yesu, kwa ajili yake namchomoa hiyo mionzi anayochomwa leo, natuma mionzi. Sikiliza, mionzi ya Bwana ni kiboko. Biblia inasema Mungu alishuka kutoka Temani, ambaye alikuwa na mishale ya ubavu, alikuwa na mishale ya nuru kwenye ubavu wake. Tunaomba hiyo mishale ya nuru kutoka kwenye ubavu wa Bwana iende kwenye tumbo la uzazi ya kila mwanamke ambaye ameambiwa ana kansa ya uzazi. Sema kwa jina la Yesu. Tamka kwa imani, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Tunachukua mishale ya nuru kwenye ubavu wa Bwana, tunaielekeza kama mionzi kwenye tumbo la uzazi wa huyu mama anayeishi kwa mionzi. Leo tunabadilisha, tunaachilia mionzi ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Mionzi ya Bwana ingia kwa jina la Yesu aliye Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mionzi ya Bwana, mionzi ya Bwana kutoka kwenye mishale ya Bwana kwenye ubavu wake, ingia kwenye hiyo tumbo, haribu kila mfumo wa kipepo, haribu kila mfumo wa kansa, ondoa Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu Kristo itengeneze kizazi upya. Ndiyo Bwana. Wanaume, shika matumbo kwa ajili ya wenzenu wanaume walio na vimbe za kansa. Wanawake, shikilia tu kizazi. Kama unamfahamu mtu yoyote, shikilia. Sitaki niwataje majina yao, yapo tumetumiwa yako hapa. Wewe uliyetaja jina lako tumelileta kwenye madhabahu ya Mungu. Amini, Mungu anafanya. Usikubali kuondoka kwenye madhabahu hii, usikubali kuondoka kwenye uwepo wa Bwana unavyonisikiliza ukiwa unaumwa. Hakikisha unachomoka leo kutoka kwenye hilo gereza. Hilo ni gereza. Kataa ndugu yangu mahali unaponisikiliza. Bwana mkono wake haujawahi pungua. Ukisoma kitabu cha Habakuki, anasema Bwana alishuka kutoka Tema akiwa na mishale ya nuru ubavuni kwake. Tunaiachilia mishale ya nuru kwenye huo uvimbe uliotengeneza kansa kwenye mwili wako. Na akina mama, kamata matumbo ya uzazi wako, ndugu zenu wengine. Sasa nibadilishe. Wakina mama mliowahi zaa, kamata tumbo la uzazi. Wakina dada, kamata maziwa. Wako akina mama wanasumbuliwa, wana kansa za maziwa. Na wanaume, kamata tumbo. Kama ana kansa kwenye miguu, ana kansa kichwani, ana kansa wapi, shika hilo tumbo. Amini damu ya Yesu inaenda kupita. Sema kwa jina la Yesu. Naomba msogee karibu na madhabahu. Tuliombana tuwepo karibu na madhabahu, tukutaka kuombea kwenye viti. Hebu mje kwenye madhabahu ya Bwana, kwa sababu majina ya watu, na ndio maana niko hapa, yako hapa, yameandikwa, wametuma message zao na zile simu ambazo wametumia message nimezikalisha kwenye madhabahu ya Bwana. Sogea kwenye madhabahu ya Bwana, umlete mwenzio, unamfahamu. Wengine wako mnaowafahamu kabisa kwamba fulani ana kansa, mtaje kwa jina lake, mwambie Bwana Yesu, leo nashughulika ile mionzi anayopigwa kila siku, leo nabatilisha.
Wakina mama kamata tumbo la uzazi, wakina baba tukamate matumbo, wakina dada kamata maziwa ili kuondoa kansa zilizoko kwenye matiti. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Na wewe ambaye unanisikiliza, kama ni mojawapo mtu mwenye shida, shika eneo linalokusumbua. Kama umekaa katikati ya watu, jinofoe kidogo, jitenge, kwa sababu Bwana anaenda kukutembelea. Kuna kishindo cha Bwana, kuna mishale kutoka kwenye madhabahu ya Bwana inaenda kushuka moja kwa moja kwenye hilo eneo unalosumbuliwa, na unaenda kupona leo kwa jina la Yesu na kwa nguvu ya Bwana majeshi. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Ninachukua mishale ya nuru iliyo kwenye ubavu wa Bwana na ielekeza kwenye tumbo la uzazi wa ndugu yangu huyu aliyeshikwa na kansa ya uzazi. Iwe kama mionzi sasa, iondoe mionzi ya dawa, iondoe mionzi ya hospitalini, iingie mionzi ya kifalme yenye kutengeneza kizazi kipya. Ninaondoa hicho kizazi kilichobeba kansa. Chomoka, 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 chomoka. Mishale ya nuru naiachilia, mishale ya nuru naiachilia, mishale ya nuru naiachilia, ifanyike mionzi ya kung'oa kila utawala wa kansa kwa jina la Yesu. Utakwenda kuomba hata kama hujui nana nauma, rufaa wapo, kanda ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya wapo, hata kama hujawaona. Wengine wako hospitali ya mkoa, wengine wako Bugando Mwanza, wengine wako KCMC pale Arusha, wengine wako Muhimbili, wengine wako hospitali zinazoshughulika na magonjwa ya kansa. Nenda mwenyewe kawatoe kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Hiyo kansa iliyokaa kwenye matiti, hiyo kansa iliyokaa kwenye utumbo mpana, hiyo kansa iliyokaa kwenye utumbo mwembamba, hiyo kansa iliyokaa kwenye kizazi, iliyokaa kwenye tumbo la uzazi, na achilia mionzi ya Bwana, na inyofoa, na inyofoa hiyo kansa. Toka kwa jina la Yesu. Hebu iondoe, iondoe, iondoe kwa jina la Yesu aliye hai. Na achilia mishale ya nuru ifanyike mionzi badala ya mionzi ya hospitalini. Natuma mionzi ya kwako Bwana, inayotengeneza upya, inayouisha upya, inayofanya upya, imkarabati huyu baba, iwe historia na ijulikane leo kwenye madhabahu hii kwamba uko Mungu unayeishi. Wewe ni niko ambaye ni niko. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nguvu yako yapita miungu yote na mamlaka zote. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea uzima, pokea afya, pokea, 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 pokea uzima. Nenda tembea kila hospitali, wafuate wagonjwa wenzenu, wakina mama wamekata tamaa. Bwana hajawahi kukatia tamaa mtu. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, yeye ni niko aliyegawa bahari ya Shamu, yupo, yupo mpaka sasa, yupo, yupo aliyemtoa Lazaro kaburini. Siku ile alimuoza, mwili ulioza, ulikuwa unanuka, ulikuwa takataka. Bwana akamtengeneza upya, akutengeneza na wewe. Roko sakariko, reboi kanabosaka, ramasakariko, ramasakariko inamorika, ramasakarina inamorika, ramasakarina moika, ramasaka, ramasakarina inaoika, riko sakarimoka, riko sakarimoka, riko sakarimoka.
Worship Lord. Kwa damu ya Yesu tunaachilia moto, kitanda kimoja baada ya kingine, kila nguvu za giza tunazilipua kwa moto wa damu ya Yesu, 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 tunalipua kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Kansa toka, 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 toka. Mapepo mliovaa roho ya kansa tunawalipua, toka njia, toka, ondoka. Moto wa damu ya Yesu, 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 chomoka, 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 kokota vya kwenu, toka. Kwa damu ya Yesu Kristo, uzima wa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asante. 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 Yesu asante. Yesu asante kwa kuondoa magonjwa kati yetu. Yesu asante kwa kutuondolea kansa kwenye miguu yetu. Yesu asante kwa kutuondolea kansa kwenye matumbo yetu. Yesu asante kwa kutuondolea kansa kwenye matiti. Kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa kuondoa kansa ya kwenye koo kwa damu ya Yesu. Na mimi na damu ya Yesu iwe kwenye koo, funguka, toka chini koo kwa damu ya Yesu. Kila uharibifu uliopangwa na uondoke sasa. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Asante kwa muda huu. Asante Roho Saka. Roho Saka. Yesu Mwokozi. Hakuna Mungu anayeokoa namna hiyo. Hakuna Mungu anayeponya namna hiyo. Ni wewe peke yako. Bingwa, bingwa, bingwa. Daktari bingwa. Usiyefanya operation kwa visu. Usiyefanya operation kwa visu. Unayefanya operation kwa neno. Oh, asante Bwana. Neno lako ni uzima. Linaenda kubadilisha roho za mateso. Waliokosa nguvu, pokea nguvu sasa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nani kama wewe? Nyanyuka. Nani kama wewe? Shika mic hapo. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani, nani kama wewe? Tena nani kama wewe? Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani kama, nani kama wewe? Ndio. Nani kama wewe? Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Hebu mwazimishe Yesu kwa